Mambo wapenzi, karibuni sana katika channel yangu, karibuni sana, karibuni sana. Kama ume notice video iliyopita na video hii zote nimevaa nguo moja kwa sababu nimeshoot siku moja. Leo nataka tuone jinsi ya kupaka makeup ikakaa vizuri step by step. Kama ndo mara ya kwanza katika channel yangu, mambo, naitwa Shania Matanji. Katika channel yangu huwa nazungumziana kuhusiana na urembo, nywele, kila kitu kuhusiana na wanawake. Kama hauja subscribe, naomba usubscribe hapo chini, unisupport. Ili makeup yako ikae vizuri, unatakiwa upake mafuta kwenye ngozi yako. Baada ya hapo, napaka mafuta kwenye lips zangu kwa sababu nitaenda kupaka lipstick kavu. Baada ya kupaka mafuta kwenye ngozi yangu na kwenye lips, naenda kupaka makeup primer. Hii inayotumia ni Kiss Beauty makeup primer. Hii ni gel ambayo unaipaka inakinga makeup na ngozi yako. Kwa hiyo ni muhimu kupaka primer kwanza, alafu ndo upake uanze kufanya makeup yako. Kwa hiyo mimi napaka makeup primer kote ambako najua nitapaka makeup. Kitu cha kwanza kwenye makeup ni kupaka wanja, na nimeenda offline nimepaka wanja. Nina video ambayo inaonyesha the whole process ya jinsi ya kupaka wanja, pia nitaiacha hapo chini. Kwa hiyo naenda kwenye process ya pili ni kufanya eyeshadow. Ambayo kwanza huwaga napaka concealer, na hii concealer naitumia inaitwa Imani New Makeup Pro Concealer. Kwa hiyo naenda kupaka kwenye juu ya macho ili nianze kupaka eyeshadow. Baada ya hapo naenda kuset concealer yangu kwa kutumia tu poda nyeupe, lakini kama una banana poda unaweza ukatumia. Mimi waga katika kuseti makeup zangu natumia tu poda nyeupe. Na baada ya kutumia hivyo, mara nyingi wanashauri upulize ili kutoa ile excess powder, ikizidi sana na yenyewe sio nzuri. Eyeshadow naitumia ni ya Kylie Jenner eyeshadow, nilinunua muda mrefu Kariakoo. Hapa natumia orange kama unavyoiona, na hope utakuwa unaiona. Lazima upulize hii. Rangi inayofuata naenda kupaka rangi ya nyeusi kwenye hapa tu, kwenye kona hapa tu ya jicho langu, ili kama kuweka kama kivuli hivi kati ya jicho na, kwa hiyo napaka rangi ya sio nyeusi, ni rangi ya brown. Na mimi katika kupaka eyeshadow waga sifanyi sana, waga tu napaka tu kidogo, lakini ukipaka vizuri eyeshadow wala haitokela. Kwa hiyo alafu yani kama naizidisha kutoka nje huku, ambapo baadaye nitafanya macho ya wing ili sasa ilete ile wing effect ya macho yangu. Baada ya hapo napaka na rangi nyekundu kidogo, kwa sababu lipstick inayoenda kupaka ni rangi nyekundu, pale pale kwenye ile rangi ya brown, kama iwe na wekundu kidogo. Ya vidole kupaka rangi yani kama ya highlight ambayo inang'aa kidogo juu ya jicho langu, juu tu ya jicho. Naenda naichanganya eyeshadow pamoja na zote ili zisionekane kama hazijachanganyana. Naenda kupaka foundation uso mzima, na foundation ninayotumia mimi ni ya Revlon namba Fanya ni kupaka tu concealer sehemu zile ambazo unataka zing'ae zaidi, kama chini ya macho, kwenye pua hapa na chini ya kidevu. Baada ya kupaka hivi highlight, naenda ku contour uso wangu. Kucontour sasa ni kuchora zile sehemu ambazo unataka yani kawe kama kuna weusi, na hii ndo stick ambayo naenda kutumia. Kama unaona ni nyeusi kidogo kuliko uso wangu. Kwa hiyo katika contour unatakiwa utumie rangi nyeusi kuliko rangi ya ngozi yako. Kwa hiyo naenda kupaka kama unaona ni nyeusi. Alafu kwenye pua ambako nachora mstari kwenye pua pembeni, alafu kwenye nyusi hizi, kwenye hizi paji la uso, hasa pale kwenye hivi vinywele vya nywele na kwenye jaa. Kutumia hii blush ambayo ndo naitumiaga katika kuondoa. Kwanza naanza na weusi, na hapa kwenye pua naiminya hii blush yangu. Kama una blush nyingine nyembamba unaweza kuitumia, lakini mimi mara nyingi huwa natumia hii. Kwa hiyo baada ya hapo sasa naenda kutumia ile beauty blender katika ili kutoa hizi huu weupe weupe. Na mara nyingi huwa naanza sehemu ambazo sitaki product ya hii nyeupe iwe nyingi. Kwa hiyo naanzaga kwenye paji la uso, alafu nakuja kwenye pua, alafu nakuja kwenye kidevu, alafu juu ya, alafu kwenye hizi za kucheka ili kupunguza ile mikunyanzi ya kucheka. Kwa hiyo alafu tena ndo namalizia kwenye hii ya mwisho chini ya macho. Baada ya hapo sasa naenda kupaka poda ya kung'aa chini ya macho, zile sehemu zile ambazo nimepaka ile concealer, alafu nitatumia poda nyeusi kwenye zile sehemu ambazo nimepaka contour stick. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi kuset, tunaita kuset, natumia poda tu nyeupe, lakini unaweza ukatumia banana poda kama unayo. Mimi natumia tu poda nyeupe. Kwa hiyo na set, kuna ku bake na kuset. Kwa hiyo hapa na set. Ku bake ni kuacha ile hii ikae muda mrefu, nitaacha, kuna sehemu naacha. Na kubake, yani ile kuweka poda nyingi inasaidia makeup ikae muda mrefu. Hivi ndivyo inavyoonekana. Inaonekana kama too much, lakini baadaye itakaa vizuri. Alafu sehemu ambazo nimepaka, mimi sina poda nyeusi sana, kwa hiyo natumia hii eyeshadow ambayo brown ambayo nimepaka kwenye macho, naitumia kama poda. Lazima uwe mbunifu, sio kila kitu unanunua. Kwa hiyo napaka hivyo. Kwa hiyo kama unavyoona huku nakuwa mweusi, alafu maeneo haya yanang'aa. Kwenye pua, ili kufanya pua yako iwe nyembamba.
Bake sasa ni kupaka poda nyingi. Mara nyingi naweka hivyo ili inisaidie kwenye kujua zaidi hii jaa ya yani contour yangu. Alafu pia na bake kwa sababu mara nyingi huwa natoka jasho kwenye pua. Basi ndo maeneo pekee ambayo na bake. Baada ya hapo na sikai nayo sana, naitoa poda yangu, lakini wakati naitoa, yani ili kupaka, natumia brush, natumia poda ya Sex powder, na kwa hiyo naenda ndo naitumia kama ndo poda sasa ya uso wangu. Kwa hiyo kama una poda ya uso ambayo inafanana na rangi yako, sasa hapo ndo naitumia. Kama unatumia poda ya aina yoyote ile. Kwa kutumia ile ile uwanja ambao nimepaka, natumiaga kupaka kwenye nani, na navochora nachora tu kwa kufumba, alafu naizidisha kidogo ili kuleta ile effect ya nani, yani kama macho yangu yaonekane kama yameenda hivi. Chukua mascara hapa, kama ndo unapenda kuweka nyusi za bandia unaweka, lakini mimi huwa situmii nyusi za bandia. Natumia hii palette ya niliyotumia kwenye macho kupaka zile highlighter ile ya kung'ang'aa sasa kwenye pua, ili pua yako ing'ae kama hivyo. Hapo kwenye iboni ya juu ya mdomo, ili nikipaka lipstick ikae vizuri. Alafu natumia hii brush ndogo kupaka hii highlighter sasa chini ya hii na chini ya nyusi hii kaka kadogo, kutumia ile ile kupaka ile ile highlighter, naenda kupaka kwenye mwanzo kabisa wa jicho. Hii itafanya macho yako yafunguke vizuri kama hivyo. Lipstick naongezea tena poda kidogo ile nyeupe juu, yani ili kuongeza mng'ao zaidi. Ukiniangalia kwa ukaribu, uso wangu una poda, yani bado kama una poda hivi. Kwa naenda kupaka hii hapa kuspray, hii inaitwa after spray, inaenda kutoa poda poda yote na kufanya makeup